Mwelekeo wa serikali kwenye ununuzi wa umma utajikita pia kwenye teknolojia. Mamlaka yetu chini ya uongozi wa wizara yetu ya fedha kushirikiana na wizara yenye dhamana ya teknolojia ambayo na wanahabari mko chini yake, si ndio mzee? Ehe. Pamoja na wadau wengine tumekusudia kwenye mwaka huu kuandaa mkakati wa kitaifa wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao, kwa maana kwamba e-procurement strategy, na kutoa kanuni elekezi za mageuzi ya kidijitali kwenye ununuzi wa umma, ikiwa ni pamoja na kuandaa kanuni maalum kwa ajili ya taasisi za kibiashara. Ndani ya nchi yetu tuna taasisi zinazofanya biashara, lakini tuna taasisi ambazo hazifanyi biashara kama sisi. Sisi hatufanyi biashara. Sasa ukiweka kanuni ya ununuzi kwa wanaofanya biashara na wasiofanya biashara, kuweka kanuni sawasawa, unaonea wale wasiofanya biashara. Sorry, wanaofanya biashara. Kwa hiyo serikali itakuwa na kanuni za aina mbili: taasisi zinazofanya biashara na taasisi zinazofanya biashara. Wakati huo huo, mabadiliko haya yataongeza uwazi wa mifumo ya ununuzi wa umma katika hatua zote za ununuzi. Na sisi mamlaka ya ununuzi wa umma tutashukuru sana nyewe wanahabari kama mtakuwa ni sehemu ya watu wanaotaka tuongeze uwazi kwenye ununuzi wa umma. Tutashukuru sana. Ndugu wanahabari, kutokana na hayo niliyosema juu, kwa ufupi tu tulishaisema, lakini kwa ufupi nisemee matumizi ya mfumo mpya wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao. Ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka, serikali inatumia fedha nyingi sana zinazoidhinishwa kwenye bajeti kwa ajili ya ununuzi wa bidhaa, kandarasi na ujenzi na huduma kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma kwa maana sura ya 410. Kama mnavyoelewa, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kubadilisha utendaji wetu kama mamlaka. Mimi mtendaji mkuu, I'm proud kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kubadilisha utendaji wetu kama mamlaka, na anataka tutoke tulipo. Ameniagiza hivyo kwamba mtoke hapo mlipo. Lakini pia sisi hatuna sababu ya msingi kushindwa kufanya anachokitaka Mheshimiwa Rais. Hatuna sababu. Nasema hivyo kwa sababu yule ndio mwenye mamlaka, ameagiza. Mimi nashindwaje?